Akiongea na waandishi wa habari mapema leo, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ACP Alan Bukumbi amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 2 usiku na bado majina ya miili ya watu hao wanne haijajulikana.
Machimbo ya madini ya dhahabu, mgodi wa mtu anayetambulika kwa jina la Grace Chura ambaye ni mkazi wa kule Mufindi. Hii ni kata ya Sadani, tarafa Sadani na wilaya ya Mufindi. Inasadikiwa kuwa kuna watu ambao walifikiwa na kifusi, lakini mwanzo ilikuwa haijajulikana idadi, lakini mpaka sasa hivi wameweza kuokolewa watu watatu kutoka kwenye kifusi wakiwa hai, lakini watu wanne inasemekana wamefariki dunia ambao majina yao bado hayajapatikana kwa usahihi kwa sababu bado tunafuatilia taarifa zao. Wengi wanakuwa ni wageni. Kwa wamefikiwa na kifusi kile baada ya mvua nyingi kunyesha, ardhi imekuwa tepetepe, kwa hiyo ilishuka na kuwafukia. Lakini pia tunafuatilia sasa taarifa kupitia kwa maafisa madini kujua kwa nini wale watu walikuwa mle wanachimba na kama walikuwa na vibali vya kuchimba.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi, bado unaendelea na upelelezi ili kuweza kubaini iwapo mgodi huo ulikuwa ukiendeshwa kihalali, kwa maana ukiwa na leseni, au ulikuwa unaendeshwa kienyeji. Mimi ni Joseph Mpangala, AzamNews, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.